Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais Daktari Emmanuel Nchimbi, viongozi wote wa meza kuu, nitambue uwepo wenu, lakini nitambue taasisi zote zilizoko hapa za serikali na zisizo za serikali, nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, lakini kipekee nitambue viongozi wote na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Chemba na maeneo yetu ya jirani. CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tukukaribishe sana katika wilaya yetu ya Chemba. Chemba yetu iko salama mikononi mwa viongozi wetu wa chama tukiongozwa na Alhaji Kilalo kama mwenyekiti wetu wa chama CCM, lakini kamisa wetu Mheshimiwa mgeni wetu rasmi dada yetu Halima Okash, tunamshukuru pia yuko hapa. Kwa wilaya yetu tuko tulivu na tuko vizuri. Mkurugenzi wetu pia kakangu Hasani, lakini viongozi wote wa idara zote zilizoko hapa. Tunatambua pia viongozi wa chama kwa ushirikiano wao mkubwa kwa serikali na kufikia malengo ya wananchi wanaoyatarajia. Mheshimiwa Balozi, mgeni wetu rasmi, tuwashukuruni sana nyinyi Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini makamu wake na viongozi wote, lakini wewe mwenyewe daktari ambaye ulimsaidia Mheshimiwa Daktari Samia wakati ule wa kipindi chake cha mpito wa miaka 4 ukiwa katibu mkuu wake, ulisimamia vyema ilani na hatimaye leo wewe ni makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaendelea pia kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutekelezwa vilivyo ili iweze kutimiza ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuleta tabasamu kwa Watanzania wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wanachemba tunasema asante sana na tunakupongezeni sana, na kama mlezi wetu wa mkoa wetu wa Dodoma tukushukuru sana kwa unyenyekevu wako wa kukubali kusafiri umbali mrefu kuja kushiriki na sisi kwenye haya maadhimisho. Hatuna cha kukulipa bali tunakuombea dua. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, lakini na umri mrefu uendelee kututumikia. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, yamesemwa mengi na mimi niombe niseme kama mbunge wa jimbo hili, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika nyanja mbalimbali ameweza kutushika mkono na kutunyanyua sisi wanachemba. Kwa haraka haraka tu mheshimiwa, zimesemwa fedha hapa, lakini naomba niseme ufafanuzi. Mheshimiwa, kwenye sekta ya elimu msingi na sekondari tumepokea shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya elimu kwa watoto wetu. Lakini sekta ya afya, mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya afya. Lakini kwenye swala zima la miundombinu yetu, barabara zetu, tumepokea shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu yetu ya barabara ikiwa salama. Lakini mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tuna miradi mbalimbali inaendelea. Tuna mradi mkubwa wa maji ndani ya makao makuu yetu ya wilaya ya Chemba, mradi wa miji 28 ambao unaendelea kutekelezwa na hivi karibuni mwezi wa 4 unakwenda kukamilika na wananchi wetu watakwenda kupata maji. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais hajatuacha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo, ambapo msimu huu wa kilimo tumeweza kupata mbegu za ruzuku, lakini pia mifugo yetu kwa wafugaji tumeweza kupata swala zima la chanjo ambayo ililetwa kwa ruzuku na chanjo zinaendelea kutolewa kwa wafugaji wetu kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Daktari na mgeni wetu rasmi, makamu wetu wa rais, yako mengi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya. Tukitaka kuyasema hapa tutakesha. Itoshe kusema tunawashukuruni sana kwa namna bora mnavyoendelea Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wenu kuendelea kusimamia ilani yetu, lakini na kuendelea kuleta matumaini na faraja kwa Watanzania kwa kuwafikishia maendeleo yetu. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na mlezi wetu, yamefanyika mengi, lakini bado tuna uhaba, Mheshimiwa mlezi wetu, na hapa hili ni kuombe wewe kama mlezi.
Uende utusaidie kuendelea kutusukumia mambo yetu kadhaa. Naomba niyaseme kwa uchache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tuna mradi wetu mkubwa wa barabara ya kutoka Kibirashi Handeni Tanga kuja kwetu hapa Chemba, inaenda kuunganika na Singida. Tukuombe sana mlezi wetu na makamu wetu wa rais muweze kutusaidia barabara hii iweze kwenda kuanza kujengwa. Lakini la pili, tuna mradi mkubwa wa maji wa bwawa letu la Farkwa ambao tunautarajia mradi huu utakwenda kutoa huduma ya maji kwa wilaya nne: wilaya yetu ya Chemba, wilaya ya Chamwino, wilaya ya Bahi pamoja na jiji letu la Dodoma. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na mlezi wetu wa mkoa wa Dodoma, tukuombe kwa unyenyekevu mkubwa hili nalo ukatusaidie ili liweze kuanza kutekelezwa na hatimaye tuweze kurejesha hayo matumaini. Mwenyekiti wangu wa wilaya amelisema hapa swala la upungufu wa chakula, nami niombe pia kwa niaba ya wananchi wetu tuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni wetu na mlezi wetu, swala la chakula mwende mkatusaidie kutupatia chakula kile cha gharama nafuu ili tuweze kujikimu. Na mengine mengi, Mheshimiwa, miundombinu bado ipo. Tunashukuru tumepata pia shule tatu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, lakini watumishi wetu ni wachache mno. Kwa hiyo ikikupendeza, Mheshimiwa mlezi wetu, tunaomba pia tuongezewe watumishi kwenye kada ya elimu msingi ili waende wakatusaidie kuhakikisha kuimarisha elimu za watoto wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana wanachemba, asante sana mgeni wetu rasmi. Lakini sisi wanachemba, pamoja na kwamba mazingira yetu ni magumu, safari hii hali ya kiuchumi tunategemea kilimo na ufugaji, mvua haikuwa nzuri sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tukuombe kwa niaba ya wanachemba wote, wana CCM na wasio kwa wana CCM, kupitia chama wilaya, upokee zawadi yetu kidogo. Tunakukabidhi ng'ombe, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia na mafuta ya alizeti ili uende ukale huko uendako na uweze kutukumbuka sisi watoto wako wa wilaya ya Chemba. Nakushukuruni sana na Mungu awabariki sana. CCM oye!